Neno letu la leo inazungumzia juu ya nguvu ya msalaba. Msalaba ni ile hali ya kuteswa kwa Yesu. Maana kuna tamaduni za namna hiyo katika Agano la Kale kwamba mtu ambaye amelaaniwa ni mhalifu. Wana kwa tabia na tamaduni zao wanamkamata, wanamtundika msalabani. Lakini tunazungumzia sisi msalaba wa Kristo ambao asili yake ni msalaba ule ambao wahalifu waliolaaniwa wanatundikwa. Sisi tunazungumzia juu ya msalaba aliobeba Bwana wetu. Msalaba ni alama ya mateso aliyochukua Yesu kwa ajili ya watu wenye dhambi. Na kwa sababu ile nguvu ya msalaba ile baada ya Kristo ni ufuasi. Sisi tunaosimama nyuma yake Yesu, tunaosimama kwa ajili yake Yesu, sisi tunaosimama kumhubiri Yesu, sisi tunaosimama kumtumikia, tunakuwa nguvu ya ule msalaba uliomtesa au alioteseka au aliofia. Na kwa hiyo Kristo anaburudishwa na kutukuzwa na hao wabeba msalaba hata leo. Katika kitabu cha Mathayo anasema mlango ule wa 10 na mstari wa 38, Yesu anasema maneno haya. Alisema, nitaanza juu kidogo ili niende 38. Anasema 38, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza kwa ajili yangu ataiona. Maneno haya ni mazito, ni muhimu sana. Kwanza anasema sikuja kuleta amani. Kristo anasema nimekuja kuleta faraka. Anasema upanga. Kwa nini upanga? Kwa sababu pale ambapo mmoja anaamini, anamwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, patatokea faraka katika nyumba. Yule asiyeamini atamwona huyu ni mbaya wake, ameingia dini yenye miiko mingi, ameingia dini ambayo inamzuilia uhalifu. Akiwa miongoni mwao ni kama mwiba, akiwa miongoni mwao ni kama jiwe la kuelemea. Kwa hivyo ukiamini tayari umepata adui. Anasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Lakini anasema kwa maana mimi nilikuja kumfitini mtu na babaye, binti na mamaye, mkwe na mkwe mtu. Alafu anasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Sasa kuna ishu ya kupenda mmoja wao hawa, penda mke, penda mume, penda mama, baba kuliko Yesu, kuna kufanya ache ufuasi. Ache ufuasi kwa sababu ya kupenda baba, nakwambia hiyo sio dini yangu, na wewe umechagua kuokoka, mpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na wazazi au mume anakuzuilia hilo, au mke anakuambia mimi nitaenda kuolewa, mimi sasa sitakubali unaingia kwenye dini ya ajabu. Unapookoka unatangaza vita, na unaokoka kwa sababu huyu Kristo alikufa kwa ajili yetu, aliteswa kwa ajili yetu, alichukua laana ya dhambi tuliyo nayo katika mwili wake. Kwa kuwa kabla ya kuja kwake Ulimwengu ulioza. Wanadamu kila mtu aliendea njia yake, matamanio yake, maisha mabaya ya uasherati, mauaji, wizi na kadhalika, ufiraji, ulawiti, ulafi na ulevi na matukano, kila kitu cha kuchukiza. Dunia imekuwa kama Sodoma ya zamani. Na kwa sababu ya uovu ule, Mungu alimtuma Kristo kuleta wokovu. Na kwa kuwa dunia ilistahili laana, Kristo akachukua laana ile katika mwili wake. Alizaliwa alipofikisha miaka 30. Historia yake ya utumishi inaanzia hapo, ingawa hapo nyuma kuna historia ya kulelewa kwake, lakini anaanza utumishi. Baada ya kutumika miaka mitatu, mwaka wa tatu anakamilisha safari ya huduma yake katika msalaba, kukamilisha zoezi zima la maangamizi ya dunia kwa kuchukua ile laana katika mwili wake. Yeye akasulubiwa, kauawa, akafa. Kwa maana ile amechukua ile laana ambayo ilituhusu sisi. Ndio maana akauawa msalabani ili achukue laana ambayo sisi inatuhusu. Kwa msamaha huu wote wanaomwamini wanapata haki ya uzima wa milele, msamaha wa kweli. Wanaachiliwa mioyoni mwao, wanaachiliwa dhamiri yao, wanaachiliwa, hukumu inaondolewa juu yao. Na shetani anajua wako huru mbali na hukumu ya moto. Shetani anajua kwamba wamenunuliwa kwa thamani, hakuna hukumu juu yao. Biblia inasema hakuna hukumu tena juu ya hao walio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ile hukumu iliyowaangukia inaondolewa, ile hukumu iliyowaangukia inabatilishwa. Bwana asifiwe sana. Sasa tunakuwa huru bali na dhambi, bali na hukumu hii. Kwa hiyo Kristo anachukua na sasa anasema wale watakaomfuata wachukue msalaba, wachukue mateso kwa ajili ya Kristo, wafanye ufuasi wa kweli. Tena akasema katika Injili ya Mathayo hiyo mlango wa 16, anasema kwenye mlango wa 16 mstari wa 24, anasema mstari wa 24, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mwenye atakayeipoteza naye nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Mstari wa 26 asema kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Anasema adui, anasema nimekuja kumfitini mtu na mwanaye, mama na bintiye, pale faraka inapotokea, pale ambapo mmoja anasimamia anakuwa adui, jamii itamtenga na inaweza kumfukuza. Akasema na mtu akinipenda anifuate na auchukue msalaba wake. Alafu anasema mistari hii muhimu ya mwisho, anawaambia, anasema kwa kuwa mtu atakayeiona nafsi yake kwamba hapana. Pale mbele kabisa akasema mtu akimpenda baba au mama hanistahili. Ile kutii dini ya baba, dini ya mama, dini ya wazazi wangu. Unazungumzia dini, Kristo alizaliwa katika dini ya Kiyahudi. Unazungumzia dini na ni hao wenye dini walimua Kristo. Unazungumzia dini na ni hao wenye dini wabakaji, na ni hao wenye dini walawiti. Hao wenye dini ndio wanaoishi na hirizi, ndio wanaoenda kwa waganga, ndio wanaoa wanawake zaidi ya mmoja. Dini Kristo alipozaliwa ilikuwepo. Kama dini ingetosha, Kristo asingezaliwa. Amezaliwa akijua haifai kitu, akijua dini ni kama kiraka mpya, ni kama kiraka juu ya mpya juu ya nguo, ni kama kiraka juu ya nguo kuukuu, singeweza kusaidia kitu. Kristo ameleta hali ya upya ya uzima kwa mauti yake, wafuatao wapate uzima wa milele. Akasema atafaidiwa nini mtu akipata ulimwengu wote alafu akaangamiza nafsi yake?
Mtu akitaka kunifuata, chukue msalaba, ateswe kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya ufuasi. Changamoto za ufuasi ni nyingi. Ufuasi wa kweli sio ufuasi wa jina. Changamoto za ufuasi ni nyingi, lakini ndiyo msalaba wenyewe ambao Yesu anauongea. Kristo alichukua msalaba kwa ajili yetu, akafanywa laana kwa ajili yetu. Sisi tuna sehemu gani kwake kwa kuteswa pamoja naye? Sehemu yetu ni hii. Maandiko yanasema katika kitabu cha Wafilipi ule mlango wa kabla ya Wafilipi, hebu nikusomee kitabu cha Wagalatia, alafu tunaweza kwenda hapo kwa Wafilipi. Wagalatia mlango ule wa 3 mstari wa 13 anasema maneno haya kwenye mstari wa 13, anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu afikie mataifa kwa Kristo, katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Hii ndio sababu Kristo aliteswa, alisulubiwa, ili mataifa wahesabiwe sawa na wana wa Ibrahim aliyeahidiwa na Mungu kwamba yeye ni baba wa mataifa. Sasa Ibrahimu ni baba wa wote kwa sababu yeye ndio wa kwanza kuonyesha imani. Kama hivi ndivyo, basi tu wana wa Ibrahim kwa njia ya Kristo Yesu. Lakini anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Torati inasema amelaaniwa aangikwaye katika msalaba. Na kwa uovu wetu Kristo anachukua nafasi ya dhambi zetu, ya hatia zetu, ya hukumu zetu. Anasulubiwa kwa ajili yetu, ili tukimwamini damu yake inayomwagika msalabani itupe sisi msamaha wa dhambi. Hukumu ile iliyokuwa inamwangukia inatuangukia, huruma mfano wake. Hakuna mtu mwenye upendo, hakuna mwenye kujali kwa mfano wake Kristo, kwa kuwa hata kwa kiwango hiki cha kutoa maisha yake kwa ajili yetu. Katika kitabu cha Wagalatia ule mlango wa kwanza mstari wa 29 hadi 30 anasema, 29 hadi 30 anasema maana mmepewa kwa ajili ya Kristo si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Ila kuteswa kwa ajili yake sio kumwamini Kristo peke yake, lakini hata kuteswa kwa ajili yake, mkiwa na mashindano yale yale mlioona kwangu na kusikia kwamba ninayo hata sasa. Paulo katika waraka wake huu anawaonyesha Wakristo wa kanisa la Filipi umuhimu wa juu sana katika ufuasi. Umuhimu wa juu sana katika ufuasi. Si tu kumwamini, lakini kushiriki mateso. Pale unaposimama na kuyapinga maisha ya kwanza, changamoto ni nyingi. Kama unatoka kwenye familia ya Kiislamu, utatengwa, utapigwa, una hatari nyingi. Kama unatoka kwenye familia ya Kikristo ambayo imetunza dini yake ya Kikristo, hata ingawa ni walevi, hata ingawa ni washirikina, lakini unaingia hapa na kitu kipya, jamii ile itakutesa, itakutenga. Unatoka kwenye familia ya namna gani? Familia ina mambo mengi, watu wanalinda heshima ya kidunia, watu wanatoka katika nafasi mbalimbali. Leo kuna mtu ametoka kwenye familia muhimu maarufu, alafu mbadilisha dini, anakuwa mlokole. Dhiki ipo, pinzani upo, lakini hii ndio Paulo alitambua, anasema sio tu kuamini, lakini hata kuteswa pamoja na Kristo. Anasema kwa maana mkiwa na mashindano yale yale mlioona kwangu na kusikia kwamba sio yale mlioona, hata sasa mashindano yale ninayo. Paulo anajenga kanisa kwa kuimarisha kabisa kwamba nguvu kubwa ya ufuasi ya msalaba ni ufuasi. Msalaba utakuwa hauna kazi kama hauna wafuasi.
Pale wafuasi wanaposimama, sio wafuasi wa jina, lakini hata wa mateso kwa ajili ya msalaba. Kuna mambo mawili ambayo ningependa kuyaongea. Ufuasi ni pamoja na ushuhuda. Ushuhuda una mambo mawili. Ufuasi mawili. Ya kwanza ni maisha yako. Huo ndio ufuasi. Maisha yako. Unashuhudia, kabla hujashuhudia maisha yako yanatangulia mbele, wale wanaokuzunguka wanakushuhudia kwamba huyu ni sawa, ni mlokole kweli huyu, miaka yote tumekaa naye tangu alipookoka, maisha yake ya zamani pia tunajua. Wengine wanasema tumekuta ushuhuda wake alikuwa mlevi, alikuwa hivi na vile, lakini mwingine anasema mimi nimemkuta akiwa mhubiri mwenye nguvu sana. Mwingine anasema mimi nimemkuta akiwa baba mwenye heshima na familia na maisha yake. Ushuhuda huu hautoi wewe, wanatoa wale wanaokufahamu. Ushuhuda wa pili unautoa wewe unayetoka kila siku waambia watu Yesu Kristo anakupenda, Yesu Kristo anakuita, Yesu Kristo anakuhitaji, Yesu Kristo ni Mwokozi. Haya ni maneno ambayo utapeleka wewe kwa maneno ya kwa kinywa chako. Kwa hiyo ushuhuda unagawanyika katika sehemu mbili, sehemu ile ambayo watu watakushuhudia, sehemu ya pili wewe unashuhudia. Sehemu hii ya kwanza ndio ya muhimu, watu kushuhudia kweli kwamba umeokoka na kwamba maisha ulioishi wewe ndio maisha inayotambulisha wokovu wako, kwamba wewe ni mcha Mungu. Ndugu zangu, msalaba ni mahali pagumu na pa muhimu sana. Wote wanaokwepa msalaba hawafikii kusudi la kutembea pamoja na Mungu. Sababu kama watu wanataka kutembea pamoja na Mungu, basi hawawezi kukwepa kusudi hili muhimu la msalaba. Na sasa tunaachaje kusudi hili muhimu la msalaba kama yule aliyekufa kwa ajili yetu amebeba msalaba hata mwisho na akafia msalabani? Lakini sisi hatupendi. Tunataka kuitwa Wakristo, lakini si pamoja na msalaba. Paulo anasema mimi si tu kumshuhudia, lakini pia hata kuteswa pamoja naye. Anasema mateso yale mlioona kwangu nikishiriki, lakini sasa hata sasa mnayasikia kwamba bado ninashiriki. Wakati mwingine sisi tunataka kushiriki Ukristo, lakini sio msalaba. Msalaba ni alama ya wokovu wetu. Msalaba ndio msingi wa kwenda mbinguni. Na kama unayo wewe imani ya Kikristo ambayo inakwepa mateso, hiyo ni safari ambayo inakwepa milima. Milima itakwepo, mabonde yatakwepo, lakini ni sehemu ya safari. Msalaba ni wa muhimu kwa kuwa unatuhusu. Petro anasema katika waraka wake wa kwanza 3:17, maana ni afadhali kuteswa kutenda mema, ikiwa ndio mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa. Amen. Kristo aliteswa kwa ajili ya wenye dhambi, wahalifu, wakosaji. Yafaa nasi kuteswa pamoja naye pale ambapo tunapitia mateso ya namna yoyote ile, lakini tukisimama kama wenye haki, tukilaumiwa kama wenye haki, tusiteswe kama wahalifu, tusilaumiwe kama wahalifu, kama waizi, kama makahaba, kama wachawi, kama walevi, kama wazinzi, kama wabakaji, kama vile na vile, lakini kama watu wanaotetea msalaba bila kuacha shaka. Imani iliyothibitishwa, imani iliyobeba ukamilifu wa Mungu, imani ya watakatifu. Imani hii ni imani muhimu sana na itashuhudiwa kupitia msalaba. Hakuna mahali pengine ambayo imani yetu itashuhudiwa. Ni pale tunaposhiriki mateso yake. Lazima tumtumikie Mungu. Sehemu hii ya msalaba wengi wamekwepa Pale ambapo watu wanakuwa na nafasi ya vipawa vya mali na muda, wasikwepe kumtumikia Mungu, kwa kuwa sehemu hii inatimiza lile kusudi la msalaba. Watu wakaweka vipawa vyao wakihubiri Injili, wengine wakaenda wakasafiri. Mtu anaomba nafasi kadiri inavyowezekana kazini ama popote pale anapoenda kufanya kazi, lakini ofisini haachi kumshuhudia Kristo. Ofisini haachi kumshuhudia Kristo. Akisafiri anapita huko na huko, anaona kazi ya Mungu inakwama, haachi kushiriki kazi ile. Mbona kazi ya Mungu imesukumwa mbali, imekwepwa, imeachwa kwa ajili ya maisha haya? Lakini tukijua bado kuna watu wamejitoa hata wakafa kwa ajili ya msalaba huu. Mimi na wewe tutashiriki namna gani? Hebu fikiria kwamba maisha yako yana madeni mengi. Kama yuko mtu aliyelipa gharama ya mateso kwa ajili ya maangamizo yako, pate uzima milele na raha, ukaishi ukiwa kiumbe kipya kama chombo kiteule. Basi ufuasi, alama kubwa ya ufuasi ni msalaba. Na anasema mtu akinipenda anifuate. Tena anasema nilipo mimi mtumishi wangu atakuwa. Na achukue msalaba wake na anifuate. Wengi hawapendi kabisa habari ya msalaba, hawapendi kubeba msalaba, hawapendi kusikia habari ya msalaba. Wanapenda Ukristo usio Ukristo wa kiungwana. Haukinzani na maisha yao walionayo ya uovu, maisha ya uasherati, maisha ya uchawi, shirikina, ulevi, ulafi. Maisha hayo hayawasumbui. Kanisa halihangaiki, wao wanaishi maisha hayo. Huo Ukristo kila mtu anaotaka, lakini huo ni Ukristo ambao sio Kristo wetu aliyebeba msalaba. Kristo wetu aliyechukua msalaba anatushirikisha machungu na mazuri. Tunashiriki mateso, kulaumiwa, kupingwa, kutukanwa, kuteswa, kutengwa. Sisi tunajenga hapa, lakini kwa namna ambavyo watu wanajua ni kanisa la walokole, la watu ambao wanalialia tu wa nini. Kwanza waamini kama tunaweza kufanya kazi kubwa kiasi hicho. Pili, hawapendi kushiriki watu hesabu kama marafiki wa kutosha, kama watu wa muhimu miongoni mwao, kwa sababu ya kubeba msalaba. Mimi nasema msalaba tutaendelea kubeba. Kazi yake Bwana itaenda, na wote wanaoona kazi hiyo kama kero hatuwalazimishi. Maandiko yanasema aliyeanza kazi njema siku atakamilisha hata siku ya Kristo. Tena anasema aliyeanza kazi njema ndani yenu ataikamilisha hata siku ya Kristo Yesu. Maisha yetu na vipawa vyetu lazima vimtukuze Mungu. Maisha, kuishi kwangu ni kwa ajili ya Kristo. Wewe ishi kwa ajili ya Kristo, mali yako kwa ajili ya Kristo, vipawa vile unavyojaliwa navyo, mwenye kuimba, mwenye kukirimu na mwenye kutoa, vitu vyote ambavyo Mungu alitupatia, nasi hivyo tunaita vipawa. Basi na vibebe msalaba. Kama vipawa havibebe msalaba, basi ule msalaba umebatilika. Na Yesu Kristo anao watu. Ni wewe utachagua kutoshiriki, lakini Yesu Kristo ana watu. Ana watu. Ni watu muhimu ambao wamebeba msalaba, hawajali matusi, matukano, hawajali dharau, hawajali. Wengine ni watu muhimu kwa namna walivyo, lakini hawakuona ule umuhimu kwa sababu wamefurahi zaidi kubeba msalaba. Wanafanya hizo huduma usiku na mchana. Wengine ni waimbaji wenye nguvu, wanaimba katika majukwaa, wanahubiri. Wengine ni wahubiri wakubwa, wanahubiri huko na huko. Wengine wanasapoti huduma ya Injili kwa kutoa mali yao, kwa kutoa mali zao. Hivyo tu, wanatoa mali yao, wanatoa mali yao, wanawezesha Injili, Injili inaenda. Wanabeba msalaba, wanagawanya mali yao kwa ajili ya kuwezesha. Mkutano unapelekwa mahali fulani, wanachangia. Mkutano unapelekwa mahali fulani. Ni kwa sababu ya upendo walionao.
Ni kwa sababu walitambua umuhimu wa msalaba. Tambua umuhimu wa msalaba. Beba msalaba wako. Labda ni upi hasa? Marafiki watakutenga, huo ni msalaba wako. Marafiki wale wa zamani makahaba watakufuata, utawakana, huo ni msalaba wako. Wakati mwingine wengine wanatamani hata wasaidie katika mambo yasiyofaa. Mwingine anakuambia ninunulie pombe. Mwingine anakuambia kuna kikao cha wazee, kuna kununua mambo ya mitambiko na nini. Shiriki mateso kwa kubeba msalaba. Yapinge yale yanayokinzana na imani yako. Mfuate Yesu. Chukua msalaba wako. Yale mateso yapatikanayo na ufuasi wako, huo ni msalaba wako, bebe. Akasema mtu akinipenda na uchukue msalaba wake anifuate. Ni changamoto nyingi tulizopitia, pelekwa mabarazani, kutukanwa, tumenusurika kufa mara kadhaa, tumedhalilishwa, tulionekana kama watu walioingia kwenye dini za kijinga. Tena sasa ni afadhali, zamani sisi tukiokoka, Pentekoste ulionekana kama dini ambayo ni ya watu wasio na akili kabisa. Hatukubeba hayo waliobeba wao. Tulibeba kusudi, na usiku na mchana tulihubiri Injili. Iwe ni dhiki, iwe ni wakati wa raha, iwe ni kwa kuomba na kufunga, kukaa kwenye mapango usiku na mchana na kutafuta uso wa Mungu kwa lile kusudi. Tumefanya hayo kama Kristo alivyotutaka tuchukue msalaba, na hata sasa hatujachoka. Usichoke. Na wale wote ambao wamechagua kuokoka wanaogopa kutengwa. Usipotengwa kwa ajili ya Kristo na msalaba wake, wewe huingii mbinguni. Hautamwona uso Yesu Kristo. Aliyetumwa ni moja tu, sio Muhammad, sio Gabrieli, sio Maria. Aliyetumwa ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Huyo ndio aliyekufa akafufuka, akapaa mbinguni mbele ya watu 120. Au wengine ni nani? Muhammad alikufa, amezikwa na hawezi kufufuka mpaka Yesu atakapomfufua. Mariamu amekufa, hajafufuka, yuko kaburini. Hawa mitume kina Paulo na kina Petro, msiwaambie waombee, wako makaburini. Wewe leo ukiwa hivi ulivyo, jiombee, omba na usimame ukichukua msalaba na kufanya ufuasi wa kweli na changamoto zake. Bwana atakupigania, Bwana atakutetea usiku na mchana. Na mimi niseme Bwana wabariki kwa neno hili fupi. Rafiki zangu, karibuni sana. Mimi ndugu yako Askofu Konki, nawapenda na wakaribisha kila siku kwenye channel hii tukishirikiana kwa neno la Bwana. Mungu awape nguvu ya kuendelea mbele mkiitunza ile imani yenu ili ipate kuwa thabiti katika mateso na katika raha, mpate kuonyesha moyo wa ufuasi usiku na mchana. Yesu Kristo akujivunieni ninyi, awaone ninyi kama jeshi linalosimama na mwili wake, na jambo hilo liwape ninyi heshima milele na milele, na neno la Bwana litaendelea. Amen. Ninakushukuru Bwana, unibariki kwa neno hili, wabariki wote waliopokea neno, wakijengwa katika imani na kutunzwa na kushikwa mkono na nguvu ya Roho Mtakatifu, wapate kuwa washindi wa imani yao na kuwa warithi wa uzima wa milele sasa na hata milele. Amen.